Ah, na we auntie, nataka kuwatch movie.
Unataka kuwatch movie sasa hatutapikia watu wa grupu? Hatutawapikia?
Sawa basi naenda.
Uende. Sikia, uende kwa Macharia akupatie mbuzi kilo 5. Uchukue waru debe moja. Carrots za 50 na kabichi 3. Shika.
Vitu nne. Kilo 5 ya nyama, viazi bucket, cabbage na cabbage.
Carrots na cabbage. Shika. Ndio hiyo gari. Nina, it shouldn't take you long. It should be like that minutes. Hapa ni chini ni haraka. Nyama hata kukatiwa haita take minutes.
Halafu nimwambie akupigie utatuma pesa?
Yani umwambie anipatie mapeus nitalipa. Haraka.
Sawa. Kijana sasa. Hello, mambo.
Poa sana, mambo.
Hi, mambo. Kai, wewe ni kijana mzuri, naitwa Gatwiri, karibia, kwani unaniogopa?
Gatwiri.
Siniogope. Hii gari ni yangu.
Ni yako. Gai.
Sasa mimi nilikuwa unaona ni kazuri, si ndio?
Gai. Mpaka iko na insurance. Na steering.
Yeah. Yeah. I'm very hardworking. Kuja, kuja.
Wewe unaishi vizuri.
Unaona mimi by the way nafanyanga kazi sana. Very hardworking young woman. Kitu yenye nimekosa, kitu yenye nimekosa ni mwanaume pekee.
Unafanyanga kazi wapi? Mwanaume tu.
Eh.
Mimi naye sasa nimekosa pesa.
Eh.
Pesa ndo sina.
Sasa si tunaweza ona kitu yenye tunaweza work on. By the way, unaona haka ndio huwa na run nako run TV. Niko na gari kubwa sana sana.
Mimi wacha nikwambie.
Mimi unaona ukinipenda vizuri, unitreat vizuri, mimi hii gari nakupatia. Unakuwa una cruise nayo hivi huku.
Hii inakaa mimi bora tu nihakikishie.
Maisha yako nakubadilishia. Na wewe unitreat vizuri. Unajua pia kama na invest kwako, lazima pia uinvest kwangu. Lakini sasa mimi na invest pesa.
Mimi nataka tu tukubaliane Gatwiri vizuri tu. Mimi sitaki kuteseka.
Eh. Eh.
As long as una make sure mimi siteseki upande ya pesa, mimi nita make sure uteseki hiyo upande ingine.
Eh.
Sawa?
Eh.
Kama ni hivyo mimi sina shida, mimi bora unanijenga pesa, gari unanipatia, nyumba unanilipia. Kwanza sasa naishi servant quarter.
Eh.
Unihamishe kutoka servant quarter at least unipeleke mahali pengine.
Ah, sasa wewe.
Si unasikia Kamaso?
Eh, wewe mimi kwanza na wewe ni kijana mzuri yani.
Na hata nimeruka gym miezi 5 saa hii.
Mimi naweza kupea eka mzima shamba ya miraa.
Sasa eka moja tu.
Na hii gari, eka na gari na eh?
Uko na gari si uuze uongeze. Ai.
Watu wewe. Hivi ndio unataka nyama wa Nairobi. Ati uko na chapa ngapi? Ati this one is your hero's car. Uko na V8 ya kukimbia huko four wheel off road. Ndio usikwame kwa matope.
Auntie na wewe acha.
Yeah, uko na mapesa.
Auntie acha kuharibu, wewe unakuanga unaharibu kila kitu.
Mbona nisiharibu?
Sinaenda.
Unaenda wapi? Tangu 3 hours ago na hujaenda. Nipatie funguo za gari yangu.
Ni nini kwani inaendelea?
Nipatie funguo. Nipatie.
Gatwiri, ni nini mbaya?
Si uchukue sinima, na mimi nimepata boyfriend.
Ni mwizi, should I call police?
Hakuna kitu utaniambia, nimeshapata boyfriend. Si ndio mbebe? Twende.
Ah, mbona umempatia vifungu?
Ni gari yake but hata kama sina gari si niko na wewe. Mimi niko na roho safi. Wewe ni na roho safi, tutawaka out hivi.
Hapana Gatwiri.
Si twende babe.
So wewe unasema umepata boyfriend na mimi sijapata gari. Tutawaki hivyo kweli bro? Si unaona inachoma?
Sasa nimekuwa mbro tena.
Ah, biashara imechoma. Sasa wewe kama hauna gari basi una boyfriend. Ni hivyo tu, si ati niko ubaya. Si hata unaelewa.
Si niko na roho safi.
Roho yako ni safi lakini mfuko ni chafu, hakuna kitu ndani. Sasa nitasurvive aje? Utanihamisha aje? Hiyo shamba ya miraa kumbe hata hauna, iko kwa kichwa yako.
Na wewe twende.
Ah ah. Wewe enda mahali ulikuwa unaenda. Mimi nafikiri nimepata mwenye gari.
Hello.
Hello, mambo?
Sasa kijana mambo.
Poa sana. Niko fiti sana.
Karibu.
I feel at home.
Huyu kijana, huyu msichana kudanganyaje? Ako na mashamba za miraa.
Ananidanganya ati yako na gari, miraa, sijui mashamba na akai pesa hata.
Gari gani? Gari gani na hii gari ni yangu. Huyu msichana tukimwangalia venye amevaa kweli anakaa gari.
Kwani bado uko hapa?
Ai?
Unafanya nini? Unadu?
Si nimekwambia urudi kwa nyumba ukaioshe, si nilikutuma soko ukakataa kwenda.
Si utupe space tuongee at least.
Si tunataka kuongea si uende, si nilikutuma soko ukakataa kwenda. Ungekuwa umeenda soko si ungepatwa na hizi masaibu.
Najua vile una feel. I feel you.
Tupatane kwa nyumba, nipate hiyo nyumba ikiwa imekuwa sawa.
Sasa unaona?
Ikuwa imeng'ara.
Kumbe anafanya kazi.
Huyu si ni mtoto wa dada yangu.
Ah, ndo nimeshangaa anakuja na kifungu na steering iko upande huku.
Wapi? Huyu ni mtoto wa dada yangu unaona venye wamefuga shule 7 months ama ni 10?
Anakujia huku.
Si ndio amekuja kukaa na mimi?
Sasa tulikuwa tumekubaliana na yeye, mimi nitakuwa boyfriend yake, bora anipe gari, pesa, anihamishe, mimi sina shida.
Hakuna kitu ako nacho. Ah, me don't worry. I got you.
Sure.
Mimi hata nikiruzi gari, nikiuza tu nyumba moja hivi, V8 kwa barabara hivi inakimbia.
V8 kwa barabara.
Haraka, hata si nini, hata si edi ati kwa yaz kuangalia.
Yaani nilifika class 6 alafu niendeshe V8.
Mimi kwanza nilikuwa drop out wa class 2.
Mimi niko hapa tu juu ya pesa. Uhakikishe mimi siteseki.
Ah, ah, hauwezi I got you.
That's the deal. Si umeona kenye imemfanyikia? Si umeona kenye imemfanyikia?
Kwanza ingia hapo tuende shopping yenye nilikuwa
Gari ikikosekana mimi siko.
Ingia, ingia, huwezi kosa. Huwezi. Ingia, ingia twende. Achana na huyo msichana.
Ah! Maisha London.